Sababu konki kabisa ni Taa na Minanda. Wanazi wengi wanajua Taa na Minanda ndio sababu kubwa kabisa ya kutafuta content hizi za mabasi.
Kila siku mamia ya mabasi hupita katika barabara za Tanzania kuelekea maeneo tofauti tofauti ya nchi hii. Lakini kila basi linalopita kwenye barabara hizi ni hadithi ambayo inapaswa kusimuliwa na kundi la vijana ambalo limekuwa likiketi katika eneo hili kila siku za Jumapili na wakati mwingine wanapomaliza majukumu yao ya kila siku. Kazi yao ni kurekodi maudhui mbalimbali ya mabasi ya makampuni ya mabasi ambayo hupita hapa katika barabara hii, na wao wanaonyeshwa upendo na waendesha mabasi haya, kwa maana madereva na makampuni makubwa ya mabasi, ambalo ni jambo kwao linawafurahisha. Lakini leo tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza nao kinaga ubaga, tuweze kupata simulizi zao juu ya kile wanachokifanya katika eneo hili la stendi ama kituo cha mabasi cha Magufuli hapa Mbezi jijini Dar es Salaam.
Yani kama hivyo, yani dereva anapita anaonyesha upendo kwa sababu ni kitu ambacho naye dereva yule pale anakipenda, kwa sababu unajua dereva anapenda kile kitu ambacho anacho yeye mwenyewe. Ona kama Malesa hivi anapita anatoa upendo, sio kama yani ni upendo wake yeye na warekodi mabasi, kwa sababu mimi hapa na wale kwanza sisi hapa wewe wenyewe wanajulikana, na pia sasa hivi naona biashara ya mabasi kidogo inaendelea kwa uwezekano, kila mtu anaagiza mabasi kupitia sisi hapa, kwa sababu biashara imekuwa kubwa.
Ni kuwa tuna furaha, ni si unajua kuna mtu yani kitu fulani ambacho kinakupa amani ukiwa unakifanya, ndio hicho hapo mimi nachokiona.
Content hizi nianza muda kidogo. Nianza muda kwa sababu kwanza ni content ambazo hazisumbui akili. Kamera kali, simu kali. Then baada hapo location iwe nzuri. Safi, baada hapo achwa kideo kizuri. Mambo mengine yanafuata. Kwa hiyo ni tuseme kama ni content ambazo ni rahisi katika kupost, yani content ambazo haziumizi kichwa kufikiri, kuedit, kufanya mambo kama hayo mengine. Muda wa kutengeneza maudhui ya mabasi waga ni muda wa Jumapili. Ndio tunakuwa watu wengi hapa. Tunakusanyika hapa sehemu moja, location moja, location mbili au tatu. Then baada ya hapo kama tuna namba za baadhi ya madereva tunapigia simu, tunawaelekeza waje juu tulipo sisi kwa location yetu, wa show love kwetu sisi. Kwa muda maalum au muda husika, waga ni siku ya Jumapili, siku ya weekend ambayo kila mtu hana kazi nyingi kivile tofauti na siku zingine zozote zile.
Tu kwanza kutengeneza hizi content za mabasi, mimi sina muda sana, kama mwezi nahisi, mwezi au miezi miwili. Na mtu aliokuwa ananishawishi niliyomuona ni rafiki yangu Bakari. Bakari ndo alinishawishi na mimi nikavutiwa kuingia kwenye kikundi cha wanazi ambao wanaanza kurekodi content za mabasi.
Na madereva pia nao pia wanapata mwamko ule ule. Wakiona wenzao wanapostiwa, wametoa taa, wametoa kinanda, wamepiga honi, nao kidogo wanashawishika. Ndio maana sasa hivi kila basi, kila mnazi atakapoiona basi na makurekodi, dereva naye ana show love pale, anatoa taa, anatoa kinanda, maisha yanaendelea.
Naweza kusema napata fursa. Kwa mfano mimi ni bodaboda kutoka Kibamba Japanda shule. Muda mwingine unakuta basi naweza nikaja Kibamba pale nikashusha abiria, dereva akaniita akamwambia yule abiria aliyoshuka kwenye basi, bwana nenda na yule pale mdogo wangu. Kwa hiyo kwa kifupi kwangu mimi imetengenezea fursa fulani. Muda mwingine naweza nikamrekodi akanushia 5,000, 2,000, 10,000 hivyo yani.
Kuhusu fursa, nahisi maokoto kama posho hivi unaweza kupata kutokana na dereva saa amekuona nini, amepeleka gari, umemrekodi nini, kasimamisha pale, kakupa 1 2 3 safi.
Mimi hapa inaniletea manufaa kwa sababu tangia nilipoanza na mpaka sasa hivi posho zipo, dereva wenyewe wanakupigia simu bana dogo, kama sasa hivi unaweza kama unaenda mkoani, si ndio? Ile bei ya abiria haiwezi kufanana na ya kwako, kwa sababu wewe hapo kwa mimi hapa naweza nikapunguziwa kidogo, kwa sababu bana mimi wewe chali yangu bana toa kiasi hichi hivyo. Na nachowasihi kwa sababu wana upendo kwanza madereva, na nachokipenda kwa madereva wanatoa upendo mzuri, kwa sababu hatukati tamaa. Ingekuwa kuna dereva mwingine anatoa upendo ambao sio, kwa sababu bana anaweza akapita kama hivyo unamchukua hawashi taa, hiyo haileti maana nzuri, kwa sababu yani anaharibu kwanza video. Ndio maana unakuta wengi sana sasa hivi tumeingia kwenye mabasi, yani kwa shughuli nyingi zimeonekana kwenye mabasi, machalio wengi tumekuja kwenye mabasi. Yani kitu ambacho tunachokipenda katika hii katika nanili.
Kwenda Unamrekodi basi linakuja linatoka ndani au linatoka nje kwenye sehemu ya mabasi, basi atoi ashow love kama apige mataa au vinanda mchuzi vile, hii hapo inakataga sana hiyo.
Changamoto, kuna muda unaweza ukashangaa kama mida ya saa 10 umekaa sehemu unavizia basi linakuja na unaliona kabisa basi linakuja, unawasha flashlight ya kumrekodi, lakini unakuta dereva show love, hawashi taa, apigi honi. Kwa kifupi kicho kitu waga kinaniuma na najisikiaga vibaya sana.